Ni aje mambo mpenzi mtizamaji, hope upo vyema kabisa na unafanya vizuri kwenye chochote ambacho utafua unafanya kwa muda huu. Nimejongea tena kukusogezea zote za motomoto ambazo zina trendi huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia zikitengeneza story na headline za hapa na pale. Hii ni nyingine kubwa na ya moto ambayo nimekutana nayo huko kwa social media na imeweza kuletwa na mrimbwende mrembo na mwanamitindo Hamisa Mobetto pamoja na Fahyma ambao wamechati pale kwa comment section na wakaibua mastori ya hapa na pale. Hili limetokea baada ya mrembo na mwanamitindo Hamisa Mobetto kushare picha na video akiwa mbugani ambako amekwenda kwa ajili ya vacation na kujipa breki kidogo kutokana na kuwa busy kwa muda fulani. Sasa amesema tu Tanzania is so beautiful. Hiyo ndo caption ambayo ameandika pale kwa ukurasa wake wa Instagram akionyesha vile ambavyo anaenjoy kipande cha Serengeti or wherever, sijajua ni mbuga gani hiyo. Lakini sasa pale kwa comment section, moja kati ya watu ambao wamepita alikuwa ni Fahyma ambaye alitia neno kwa kusema, kwa nini mbona kimya kimya hivyo hata uwagi jamani? Yaani anamwambia kwa nini ameondoka kimya kimya bila hata ya kumuaga. Sasa baada ya Fahyma kumwambia hivyo Hamisa Mobetto, Hamisa akamjibu kwa kumwambia mimi nilijua upo Ethiopia. Sasa hili jibu la kwake Hamisa Mobetto ndilo limekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wanalizungumzia sana sana sana, especially kwa sababu saizi inajulikana wazi kwamba mrembo huyu bibi Fahyma, penzi kati yake yeye na Rayvanny limerudi kwa kasi ya 4G na wanaoneshana mahaba shatashata, mapenzi ya huba. Lakini pia mrembo na mwana mitindo Hamisa Mobetto amefunguka hivyo kwa sababu kwa sasa ipo wazi Rayvanny yupo Ethiopia ambako amekwenda huko kikazi na Diamond Platnumz. Na so Hamisa Mobetto alidhani kwa mujibu wa maelezo ambayo ameyatoa hapo, alidhani kwamba pia Fahyma atakuwa ameungana pamoja na Rayvanny na Diamond Platnumz kipande hiko, na hiyo ni kwa sababu mambo kati yao yako vyema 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 sana. Hehe. Sasa hiki ambacho amekifanya mrembo na mwana mitindo Hamisa Mobetto kwa Fahyma kimekuwa gumzo sana, wengine wakidai Hamisa Mobetto anajaribu kumrusha roho Paula, especially kwa sababu mwanzo bibie Paula alikuwa ni mtu wake wa karibu sana, lakini akamess up baada ya kumpa skendo kwamba alikuwa akimkuadia kwa Rayvanny, na mwisho wa siku ikaja kugundulika wala Hamisa Mobetto hakuwa kuadi wake, bali tu yeye ndiye alikuwa kwenye mahusiano na Rayvanny. Ni kwamba jumba bovu alimwangushia tu Hamisa Mobetto baada ya kupata ile skendo nzito ambayo iliwaandama. Sasa toka pale Hamisa Mobetto na Paula urafiki wao ukaingia dosari, hawapo karibu tena. Ilifika mpaka hatua Paula akamwaniforo Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake wa Instagram, na sasa Hamisa amekuwa karibu sana na Fahyma, jambo ambalo watu wanadai ni kisasi. Yaani Hamisa Mobetto anafanya kisasi kwa kujaribu kumweka closer Fahyma ambaye saizi pia yupo na Rayvanny na mapenzi ni shata shata, so anamuumiza roho Paula. Vinaongelewa vitu vingi sana kutokana na situation ambayo inaendelea, na kila mtu anazungumza kile ambacho kwa upande wake anaona ni sawa na sahihi, lakini pia vitu vyote ambavyo watu wanaendelea kuviongea vimeendelea kusababisha stori za hapa na pale, lakini pia muda huo huo vimekuwa vikifanya vitu vizidi kuwa vingi kwa social media, hata kama muda ndo umekuwa hautoshi fulani hivi. Na kwa upande wa Fahyma amechachuka sana kipindi hiki, amekuwa akijibujibu sana pale kwa comment section, hata anapoposti yeye Amekuwa na vicaption fulani hivi vya maringo. Nimeona dada wa taifa Mange amejaribu kumwambia Fahyma kwamba eti Fahyma kila anaporudiwa na Rayvanny basi huchachuka, lakini anapoachwa anakuwa mkimya na asiyependa kujibizana na watu. Of course penzi la Rayvanny linamtia muhaho na anajikuta anaona kama dunia yote kaibeba kiganjani mwake. Na anasema eti wanampa pole kwa sababu bwana mwenyewe wa msimu kesho na kesho kutwa ataondoka tena na atabaki kuugulia maumivu kama kawaida. Yaani kiufupi watu wanaongea vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na vile ambavyo saizi bibie Fahyma amekuwa akiakti na vitu ambavyo watu wamekuwa wakivizungumza kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii vimekuwa vikisababisha vistori vya hapa na pale, lakini pia muda huo huo vimekuwa vikifanya mambo yazidi kuwa mengi, ijapokuwa muda ndio umekuwa hautoshi hivi. Sasa kutokana na hiki ambacho kinaendelea kati ya Fahyma na Hamisa Mobetto, nakupa pia fursa wewe mpenzi mtizamaji ya kutoa maoni yako kwenye hili, ukiniambia unahisi kwa nini all over the sudden Hamisa Mobetto na bibie Fahyma wamekuwa karibu sana, wamekuwa karibu. Naona saizi Fahyma anavaa sana nguo kutoka Mobetto Style, lakini pia muda huo huo Fahyma amekuwa akipita sana kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake bibie Hamisa Mobetto. Unahisi ni sababu zipi ambazo zimepelekea ukaribu wao? Fanya kuniandikia maoni yako hapo chini kwa hilo box la kutolea maoni. Alafu mimi kama kawaida yangu sitochelewa kupita hapo ni kusikia mtizamo wako. Lakini pia nataka nitumie fursa hii ambayo nimeipata kukukumbusha wewe ambaye unanifuatilia mimi. Of course nashukuru sana kwa support ambayo umekuwa ukitoa. So tafadhali endelea kufanya hivyo kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati ujao. Na kupenda sana na kuthamini sana, japo kwa sasa sina lingine la kusema zaidi ya neno kwa.